Karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, uko nami Adamu Hussein. Urusi imesema kwamba wakati huu ni wakati ambapo Korea Kaskazini inapaswa kuwa makini na inapaswa kuwa na wasiwasi juu ya Korea Kusini, hasa kutokana na usalama usioeleweka katika rasi ya Korea. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba wasiwasi wa Korea Kaskazini juu ya usalama wake unaeleweka kutokana na kukosekana kwa utulivu wa kisiasa huko kusini, na hii ni kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova, ambaye amesema hayo. Amesema kwamba miaka mingi Korea ya Kusini imekuwa ikitoa vitisho vya kisiasa kwa Korea Kaskazini, na hivi wakati huu Korea Kaskazini ambayo tayari imeshaingia muungano wa kijeshi na inapaswa kuwa na wasiwasi juu ya kile kinachoendelea ndani ya Korea ya Kusini. Katika hotuba ya mshangao iliyotangazwa na televisheni siku ya Jumanne, Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol aliweka sheria ya dharura ya kijeshi akidai kwamba upinzani ambao aliutuhumu kuwa na huruma na Korea Kaskazini ulikuwa ukitayarisha uasi katika muda wa saa chache. Wabunge 190 ambao walifanikiwa kuingia katika bunge la kitaifa licha ya kufungwa na jeshi walipiga kura kwa kauli moja kuondoa amri hiyo. Muda mfupi baadaye, mkuu wa nchi hiyo alibatilisha uamuzi wake. Kwa mujibu wa Maria Zakharova, anasema kwamba kwa maoni yangu, wengi wameelewa kwa nini DPRK, kwa maana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea, ina wasiwasi sana juu ya usalama wake, na ndio maana inazalisha silaha nyingi za nyuklia. Ni kwa sababu wanaona kwamba katika saa chache Korea Kusini inaweza kubadilika kutoka kwa demokrasia inayodai kuwa katika machafuko kamili na kuingiza vifaru mitaani, dhoruba bungeni, makabiliano na wananchi na baadhi ya mbinu za kikatili, afisa huyo alidai. Kwa mujibu wa mwanadiplomasia huyo wa Urusi, amesema kwamba jirani wa Korea Kaskazini ni kwamba hatabiriki. Mtazamo maalum wa Korea Kaskazini juu ya usalama wake ni haki kabisa. Anasema Korea Kaskazini lazima ijiandae kwa kila mbinu katika kukabiliana na Korea ya Kusini. Korea ya Kusini kutokana na uongozi wake ni nchi ambayo wakati wowote inaweza ikabadilika ikasababisha machafuko kokote, na hivyo Korea ya Kaskazini inapaswa kuwa makini wakati huo. Moscow inauliza kama nchi za magharibi zitawekea vikwazo Korea ya Kusini baada ya kufanya uasi uliotakiwa kufanywa na Rais Yoon Suk Yeol. Hata hivyo, Moscow imeuliza kama nchi hizo za magharibi zitaiwekea vikwazo nchi hiyo ya Korea Kusini ama zitahakikisha kiongozi wa Korea Kusini Bwana Yoon Suk Yeol, kama wabunge wanavyotaka, ataondoka madarakani. Ikumbukwe wabunge wa Korea Kusini wamemtaka kiongozi wa nchi Bwana Yoon Suk Yeol kuondoka mamlakani kwa kujiuzulu au kupigiwa kura ya kutokuwa na imani naye. Vyombo vya habari vya Korea Kusini vilimnukuu kiongozi wa chama cha upinzani cha Democratic Lee Jae-myung akionya Jumatano kwamba Rais Yoon ameshindwa mara kwa mara na atajaribu tena kutangaza sheria ya kijeshi, lakini kuna hatari kubwa kuliko hiyo. Mwanasiasa huyo wa mrengo wa kushoto alidai kuwa kuna hatari kubwa kwamba ataichokoza Korea Kaskazini na kuvuruga mstari wa kusitisha mapigano na kusababisha mzozo wa silaha. Lee aliendelea kupendekeza kwamba rais hatasita kutoa maisha ya watu kusalia ofisini. Kwa mujibu wa shirika la habari la Yonhap, wabunge 191 wanaowakilisha chama cha Demokratiki pamoja na vyama vitano vidogo waliwasilisha hoja siku ya Jumatano ya kumshtaki Yoon na mipango ya kuipigia kura siku ya Ijumaa au Jumamosi. Gazeti la Chosun limeripoti kwamba wanachama wote wa baraza la nchi hiyo pamoja na maafisa wengine kadhaa wakuu wa serikali waliwasilisha ombi lao la kujiuzulu Jumatano. Mgogoro wa kisiasa nchini Korea Kusini unafuatia mkwamo wa bunge kuhusu bajeti ya mwaka ujao. Upinzani ulikuwa umezuia mswada wa Rais Yoon na kuweka mswada wake ukisisitiza juu ya hitaji la kuongeza matumizi ya umma ili kufufua maisha ya watu na uchumi. Mkuu wa nchi ambaye siku ya Jumanne aliwashutumu wapinzani wake wa kisiasa kwa kudumaza serikali na shughuli za kupinga serikali, pia amekuwa akipinga wito wa uchunguzi wa kashfa kadhaa zinazohusisha mke wake na maafisa wakuu. Basi mtazamaji, na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein.